Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Unavyoambiwa klabu ya Yanga ni moja kati ya klabu kubwa sana kwa sasa, ni moja kati ya klabu ambayo ina historia kubwa sana katika ligi kuu nchini Tanzania. Kabla tujaendelea mbali, kama unaikubali klabu ya Yanga gonga like hapo chini. Kama ni Yanga kindaki ndaki, gonga like hapo chini. Pia usisahau kucomment, tuambie unaipenda Yanga kwa asilimia ngapi. Leo tunataka tuwajue wale mashabiki mamruki ambao wapo hapo tu hawaipendi Yanga ama wanamia Simba. Kwa hiyo gonga like hapo chini na tuambie unaikubali kwa asilimia ngapi. Story ambayo tunakusogezea mezani leo ni kuhusiana na ujio wa kocha mpya katika klabu ya Yanga, ni kocha mpya ambapo ifahamike hapo awali alikuwa kocha ambaye anafahamika kwa jina la Cedric Kaze, raia wa Burundi, ndiye aliyekuwa akitarajiwa kutangazwa kama kocha wa klabu ya Yanga, lakini tulishuhudia afisa mtendaji ama mwenyekiti wa Yanga Mshindo Msolla aliweza kuthibitisha na kusema kwamba Cedric Kaze atatua katika nchi ya Tanzania, lakini aliahidi atatua siku ya Ijumaa. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa Yanga tumeona wameweza kuposti barua na kusema kwamba klabu ya Yanga inawaarifu umma kwamba Cedric Kaze, kocha aliyekuwa anatarajiwa kujiunga na mabingwa wa kihistoria Tanzania, ametoa hudhuru na hatoweza kuhudhuria katika kikosi cha Yanga na ana matatizo ya kifamilia, kwa hiyo hatoweza kuhudhuria katika klabu ya Yanga. Na tunaona kwa sasa kocha Kaze ametuma ujumbe akiomba wiki 3 zaidi kutokana na matatizo hayo. Hivyo uongozi umeona ni fresh na kuamua kulichukulia udhuru huo na kusema kwamba basi hamna shida, watakuwa watamsikiliza ombi lake. Lakini kwa upande mwingine tumeona imezua taharuki kubwa sana kwa mashabiki wa Yanga, ambapo kuna baadhi ya mashabiki wanasema kwamba tuliahidiwa kwamba kocha Cedric Kaze atatua katika nchi ya Tanzania siku ya Ijumaa ama siku ya tarehe 28, lakini watu wengi wameona kwamba mbona ishu hiyo imekuwa kama wamedanganywa hivi, lakini uongozi wa Yanga umeweza kuthibitisha kwamba Cedric Kaze hataweza kuja kutokana na matatizo ya kifamilia. Lakini kwa upande mwingine unavyoambiwa klabu ya soka ya Yanga kwa sasa ipo chini ya mwalimu Juma Mwambusi, ambapo tunaona ni moja kati ya makocha hatari sana ambao kwa sasa tuliona hapo awali waliweza kuhudhuria katika mazoezi ya Yanga, lakini kwa sasa ni moja kati ya makocha ambao wanainua kikosi cha Yanga, ambapo tumeona kwa sasa kikosi cha Yanga ni moja kati ya kikosi kikali sana, kwa sababu ukiangalia kina wachezaji wa ndani, kina wachezaji wa nje. Tukienda kuangalia basi kikosi cha Yanga kimeweza kuingiza wachezaji wapya kadhaa. Tumeona wameweza kuingiza Fadi kutokea kule katika mji wa Morogoro. Pia tumeshuhudia wameweza kumuingiza mtu kama Carlos Carmo kutokea kule Angola, ni moja kati ya viungo ambao wanatarajiwa kuwa na makubwa ama kufanya mambo makubwa sana katika nchi ya Tanzania akiwa anaitumikia klabu ya Yanga. Pia tumeona Yanga wameweza kumleta Michael Sarpong, pia tumeona wameweza kumleta Mukoko pamoja na Tuisila Kisinda hawa kutokea kule Kongo ambapo walikuwa wakikipiga katika klabu ya AS Vita. Lakini kwa upande mwingine tumeona Yanga kwa wachezaji wa ndani wameweza kumchukua Kibwana Shomari, Yasin Mustafa, Bakari Nondo Mwamnyeto. Pia tumeshuhudia wameweza kumchukua Zawadi Mauya, Waziri Junior. Kwa hiyo tunaona kikosi hiko kwa sasa kinajaribu kusukwa upya, huku watu wengi walikuwa wakiuliza maswali ni nani ambaye atakuwa akikinoa kikosi hiko, lakini unavyoambiwa Juma Mwambusi ni moja kati ya watu ambao watakuwa wakikinoa kikosi cha Yanga kikaimu nafasi ile ya kocha ambaye anafahamika kwa jina la Cedric Kaze ambaye ameweza kutoa udhuru na hajaweza kufika katika nchi ya Tanzania. Lakini kwa upande mwingine tuliona kikosi cha Yanga hapo awali kilikuwa kikinolewa na Mbelgiji anayofahamika kwa jina la Luc Eymael, lakini aliweza kutimuliwa kutokana na matatizo ya ubaguzi, ambapo kuna kauli fulani alitoa ambayo uongozi wa Yanga hawakupendezwa nayo. Kwa hiyo unavyoambiwa kwa sasa Yanga ni moja kati klabu ambayo imejikita sana kuhakikisha kwamba inarudisha ile heshima waliokuwa nayo na heshima hiyo iliweza kupotea. Kwa hiyo kutokana na usajili wa sasa hivi wanaofanya, basi wanaamini kwamba kikosi cha Yanga kitakuwa kizuri katika msimu huu, kwa sababu tumeona wameweza kuachia wapinzani wao Simba kuweza kuchukua ubingwa mara tatu mfululizo, ubingwa wa ligi kuu. Kwa hiyo kitendo hiko cha kwanza kimewaumiza Yanga, kwa hiyo wanataka warudishe makali yao walioyapoteza. Ndiyo maana mpaka sasa hivi Yanga tumeona wameweza kufanya usajili mkubwa ambao usajili huo unakadiriwa kuwa ni moja kati ya usajili wa kihistoria ambao Yanga hawajawahi kufanya mpaka sasa hivi. Lakini kwa upande mwingine, mashabiki wengi wamekuwa wakijiuliza ni nani atakuwa msimamizi wa timu hiyo, mbona timu inasajili bila kuwa na kocha? Lakini kwa upande mwingine kocha kwa sasa hajafika nchini Tanzania, lakini Yanga amethibitisha kwamba ni Cedric Kaze. Lakini wadau wengi wakijiuliza kocha kwa nini mpaka sasa hivi hawezi kutua na udhuru ya wiki 3, kwa nini? Watu wengi wakiona kama ni janja janja fulani hivi, lakini uongozi umeweza kuthibitisha kusema kwamba kiongozi huyo ama kocha huyo mkuu atatua baada ya wiki 3 na ameweza kuomba udhuru kwa sababu ya matatizo ya kifamilia. Na ndio maana tunaona kwa sasa kikosi cha Yanga kinajinoa chini ya kocha huyu mwingine ambaye anafahamika kwa jina la Juma Mwambusi, ambapo tunaona Yanga wanaelekea katika Yanga ama wanaelekea katika ile siku ya Mwananchi ambapo wataenda kucheza mechi yao ya kwanza na timu kutokea kule Burundi, ambapo tunaona kilele hiko kitaazimishwa siku ya tarehe 30 ambapo itakuwa ni siku ya Jumapili katika viwanja vya Taifa pale jijini Dar es Salaam, na mashabiki wengi wa Yanga wanatarajiwa kwenda kujaza uwanja huo kuhakikisha kwamba wanaona wachezaji wao wapya, wanaona kikosi chao kipya ambacho kwa sasa ni moja kati ya kikosi ambacho tumeona hata wachezaji walivyokuwa wakitua katika nchi ya Tanzania, wachezaji wa kigeni, basi mashabiki walikuwa wanafurika wengi pale Jangwani mpaka airport na kupelekea kuona kwamba wachezaji hao wamepewa thamani kubwa sana na kutarajiwa kufanya mambo makubwa sana kuelekea katika ligi kuu nchini Tanzania. Kwa hiyo unavyoambiwa Yanga kwa sasa ni moja kati ya timu ambayo inataka kuchukua kombe la ligi kuu, pia inataka kuchukua lile kombe la shirikisho, yani barani hapa hapa nchini Tanzania, yani Azam Federation Cup. Pia Yanga wanataka kuhakikisha kwamba wanarudisha ile heshima ambayo waliweza kuipoteza siku ya tarehe 12 mwezi wa 7 ambapo waliweza kuchezea kichapo cha goli 4-1 dhidi ya Simba. Kwa hiyo wanataka warudishe heshima hiyo kuhakikisha kwamba wakikutana na watani wao wa jadi siku ya tarehe 18 mwezi wa 10 mwaka huu katika mzunguko wa kwanza wa ligi kuu, basi warudishe ile heshima ambayo wameipoteza. Kwa hiyo namwambiwa kiukweli mpira kwa sasa tumeona umekuwa ni mpira mzuri katika masuala ya usajili. Kwa hiyo watu wengi wameona tu hizi amsha amsha za usajili. Kwa hiyo watu wengi kwa sasa wanasubiria kuona ligi ianze, kwa sababu tumeona mashamshami yameanza mapema tu kabla hata ya ligi. Yaani kwenye usajili tu ni vita. Sipati picha uwanjani jamani, na watu wengi wanategemea kuona mambo makubwa sana kutoka katika kikosi cha Yanga ambacho kinaongozwa na wachezaji wa kimataifa, yani professional players, na wote wana majina katika nchi zao. Tukienda kumwongelea Tuisila pamoja na Mkoko, basi wana majina katika nchi ya Kongo. Pia tukienda kumwongelea mchezaji huyu Kinda ambaye anafahamika kwa jina la Carlos Carmo ambaye kwa sasa ni mmoja kati ya wachezaji wamepokelewa na mashabiki wengi, basi tunaona ana jina na anategemewa kufanya mambo makubwa katika kikosi cha Yanga. Lakini story ambayo tumekusogezea mezani leo ni kuhusiana na kocha na tamko walilotoa Yanga kuhusiana na ujio wa kocha huyo Cedric Kaze. Lakini kwa sasa kocha ambaye yupo pale Yanga ni Juma Mwambusi, ambapo tunamkumbuka alishawahi kuwa Yanga, pia ni moja kati ya makocha ambao wana sifa kubwa sana, na tumkumbuke benchi la ufundi lililopita basi lilikuwa likiongozwa na Lukemel pamoja na Charles Mkwasa, lakini wote wameweza kutimuliwa na tunaona Yanga kwa sasa ipo chini ya viongozi wapya, na ndio maana tumeona hadi wameweza kubadilisha mtu ambaye atakuwa mshauri wa timu, ambapo ameweza kumchukua Senzo Mbatha akitokea katika klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo tunaona Yanga kwa kweli wanajitahidi kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri chini ya udhamini wa GSM, na tunaona kweli kweli basi ligi inapoenda kuanza basi tutatarajia kuona kiwango kizuri na burudani safi kutoka katika kikosi cha Yanga. Kama ulikuwa nasi sambamba tokea tunaanza kipindi hichi, tuambie kwa upande wako, je, ni kitu gani kinapelekea mpaka sasa hivi kocha wa timu ya soka ya Yanga Cedric Kaze kutokutua katika nchi ya Tanzania? Ukiangalia kwa kweli masuala ya kifamilia hawezi kuchukua wiki 3, yani ile in general basi unaweza kusema kwamba kuna matatizo fulani yanaikwamisha klabu ya Yanga. Tudondoshe maoni yako hapo kama ni mdau wa Yanga kindaki ndaki. Tuambie. Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Bye bye.